Makofi ya chair lady. Nataka kuonyesha colleagues ambao tumekuja na governor, wale tumeandamana na governor. Naomba tusongee hapa mbele katibu. Tuko na makatibu wawili wako hapa. Wacha waseme tu jina kabla tumwalike governor.
Asante, asante Your Excellency, mawaziri, makatibu, komiti ya soko na watu wa Mitumba Market. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Charles Kitonyi, mimi ndio katibu amesimamia biashara. Hii ikiwa moja ya soko zile ambayo tunaziweka maanani kuangalia maslahi yao, komiti inatulia. So tunaenda kushughulikia, mama atawaeleza mpango yetu, tutaenda kuwashughulikia mpate kurudi kwa kazi haraka iwezekanavyo. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Team Mama oye. Mko poa, si mmefurahia mmeona gavana amefika? Si ndio? Tunajua tumepoteza. Anaitwa Simba Kike. Tuna sawa. So tumejua watu wengi wamepoteza. Tumekuja kusema pole, tumeleta Excellency na niko kwa department ya devolution. Si ward admin, village admin, sub county admin mmekuwa na wao hapa, si ndio? Simewasaidia. Tumechukua data, tunajua kila mtu mwenye amechomekewa, na through that we pass the information to the governor. Sawa? Hiyo ndio department yangu, ni kujua raia inaendeleaje, kama kuna kitu mbaya tunaambia governor. Sawa? Asanteni sana na tu support governor. Two term. Sawa.
Haya, tuna mawaziri wenzangu wenye wako hapa.
Halo, halo. Machakos ya. Machakos ya. Mitumba. Mitumba. Kwa majina naitwa Anastasia Munyaka. Mimi ndiye waziri wa department ambayo inaitwa Devolution. Hiyo department ndio ile iko na fire and emergency, iko na askari wetu na iko na administration. And I really want to take this moment to thank Her Excellency kwa ile goodwill, kwa ile support ambayo ametupatia kama department. Wakati tarehe 4 this month, I received a distress call kutoka kwa officer wetu wa emergency around 11:55 ya kwamba Mitumba is on fire. And then shortly after nikapata simu ingine kutoka kwa governor akinielezea the same. And then between 11:55 our fire extinguisher was on the ground barely around 7 minutes after the incident. Kwa hivyo mi nashukuru sana governor kwa sababu department ya devolution ambayo iko na emergency services, magari yetu ya fire ilikuwa mzuri, magari yetu ilikuwa na fuel, matangi yetu ilikuwa na maji. Kwa hivyo ndio mliona gari imefika na kazi ikaanza haraka. Your Excellency, I'm a resident of Machakos Town for the longest time. Nimefanya biashara hapa, nimefanya siasa hapa. Na nataka kusema ya kwamba ile tukio tuliona tarehe 4 tukiwa hapa Machakos, hiyo miaka yote hatujawahi iona. So ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo, Your Excellency, we are calling upon you ndio uongee na investigative agencies to get to know exactly what happened, because this doesn't look normal. Hawa wananchi, Your Excellency, wanatupatia revenue, wanalisha watu wao hapa, wako na familia, wameemploy watu. Kwa hivyo tunahitaji hizo biashara haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuwa tuna biashara leo na siku moja tunaamuka tunapata hatuna kitu. Kwa hivyo inaweza kuwa ni mpango mbaya wa shetani ako mahali. So shetani afanye nini? Shetani ashindwe. So Your Excellency, tulikuwa hapa jana na hao wananchi na wote they are acknowledging your support. Pia niwaambie ya kwamba Gavana leo alikuwa anaenda shughuli ya development huko Matungulu, lakini ameahirisha, na tulikuwa hata tunaenda na yeye sisi mawaziri wake, na tuko hapa sababu ya tukio hii. Tunataka kiongozi ambaye anakuja na solution, sio kutuletea siasa, si ndio hivyo? Kwa hivyo governor, asante sana, thank you so much. Wananchi hawa wanakuhitaji, hata wanakuombeanga. 2027 governor ni nani? Governor ni nani? Asanteni.
Niko na waziri mwenzangu, waziri wa maji, karibu.